Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sawa sana Bwana anavyonijalia. Kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe, please subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki. Leo naendelea na series ya Mfalme Jehoshaphat katika second Mambo ya Nyakati. Kiswahili sijui ni waraka hivi, ni waraka wa pili wa Nyakati, sura ya 20 na mstari wa 13 mpaka wa 16. Na hapa kama tulivyoona wiki iliyopita jinsi ambavyo Yehoshafat amekwenda mbele za Mungu, na alipokuwa pale mbele za Bwana palikuwa na watu wengi pamoja na watoto wao na wake zao, wote wameenda mbele za Mungu kwa sababu there is a big panic, wamevamiwa na majeshi ambayo yana nguvu kuliko wao. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaeli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko. Roho wa Bwana ni muhimu sana. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao ya Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana akwambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Bwana. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia, sisi nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa la Yerueli. Hapa kitu gani tunajifunza? Ya kwamba panapokuwa na vita, panapokuwa na habari za kutisha, za kusikitisha, za kuogopesha, Mungu anatuambia tusiogope. Tena usiogope wala usifadhaike. Unaweza ukawa huogopi, lakini umefadhaika. Bwana hataki hata tufadhaike. Na Mungu anajua kwamba hilo jeshi ni kubwa, kwa sababu hapa anasema kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Mungu anajua hilo jeshi ni kubwa kuliko wewe, lakini hilo jeshi halimshindi Mungu. Hapo ndipo penye tofauti. Mara nyingine tunaenda mbele za Mungu na kuanza kumwambia Mungu, angalia tatizo langu lilo kubwa. Tatizo kubwa kwako, kwa Mungu ni dogo. Yaani kwa Mungu hamna size ya kusema hili ni kubwa, hili ni dogo. There is no size. Mungu haoni size. Mungu anaona ni kitu ambacho anachokiweza. Anasema kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Unajua wanadamu kuna vita tunapigana navyo sio vya kwetu kabisa kabisa. Yaani we were not to be involved. Yaani wala hatutakiwi tusikitike, tufanye nini. Lakini cha muhimu hapa, umeona Mungu anawapa nchi, yani anawapa nini tuseme, mbinu ya kivita. Anawaambia yani kesho yenyewe shukeni juu yao, waangalieni wanapopanda, anasemaje, mtawapata penye mwisho wa bonde. Ndio Mungu ambaye tunamwabudu, ni Mungu ambaye anatupa siri za vita. Basi Mungu awabariki. Kumbuka vita si vyako, ni vya Bwana. Subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki. Amen.